Leo kama kampuni ya Mwananchi tunafurahi sana kushirikiana na wenzetu wa CRDB kuwa katika sehemu ya watu ambao wamedhamini na kusukuma jitihada za benki ya CRDB ambao wana kauli mbiu inayosema marathon ya CRDB inakwendana na kitu kinaitwa kasi isambazayo tabasamu. Sasa unapozungumzia kasi inayosambaza tabasamu, ukilinganisha na kauli mbiu yetu ni kwamba sisi tunasema tunawezesha taifa. Tunawezesha taifa kwa namna gani? Tunawezesha taifa kwa kushirikiana na watu kama CRDB kukusanya pesa ambazo zinaenda kuwasaidia watu wenye matatizo ya kiafya. Kwa mfano pale katika taasisi ya Jakaya Kikwete unaangalia kwamba kuna matibabu ya moyo. Kwa kuna watu wanahitaji matibabu yale. Pesa zinapokusanywa hizi na wale watu wakapata matibabu, na pale CCBRT watu wakapata matibabu, basi kikubwa kinachotokea ni kwamba kwa njia moja au nyingine tunawarudishia ile tabasamu. Kwa hivi kauli mbiu zetu zinaoana kwamba tunawezesha taifa. Tunawezesha vipi? Kwa njia mbalimbali kama hivi kushirikiana na wadau wengine na kuhakikisha kwamba tunu kubwa ambayo binadamu tunaweza kujivunia ni kuwa na afya. Na ukiwa na afya utakuwa na furaha. Ukiwa na furaha utafanya mambo yako, utajenga taifa, utajenga uchumi wako.
Nimepewa cheo leo, hata majukumu yake siyajui, lakini maadamu nimepewa cheo cha kuwa balozi wa CRDB Marathon, hao walionipa nitaomba tukutane wanieleze maana yake nini na kazi yangu nini. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Makamu wa Rais kwa kukubali kuja kuongoza CRDB Marathon. Uongozi ilikuwa karibu na shughuli za watu, ulilifanya jambo kubwa sana. Umma huu una hamu ya kukusikiliza, unapata nafasi ya kukusikiliza, utoe maneno ya nasaha, ya ushauri juu ya benki yetu, shirika letu la bima, lakini juu ya maisha ya ndugu zetu washiriki kwenye marathon hii. Ya kusema unayajua, na wewe ni msemaji mzuri. Heshima yangu kubwa niliyopewa ni ya kukukaribisha uzungumze na sisi washiriki wa marathon. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Nimependa sana kuona Watanzania wengi pamoja na wageni marafiki zetu wakijitokeza kuchangia watoto wetu ili waweze kupata huduma ya upasuaji wa moyo kupitia ushiriki wenu kwenye CRDB Marathon. Hivi sasa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete inaweza kuhudumia watoto 250 hadi 300 kwa mwaka, ambayo ni sawa na 10% tu ya mahitaji yote ya nchi kwa mwaka. Gharama za upasuaji kuhudumia mtoto mmoja ni kati ya shilingi milioni 2 hadi shilingi milioni 11, ikitegemea na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo mtakubaliana nami kuwa gharama hizi ni za juu sana kwa Mtanzania wa kawaida. Na kwa takwimu zilizopo mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huu 2022, hospitali imekuwa na wagonjwa takriban 750 ambao walihitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa na mdogo wa moyo. Kwa hiyo hii inadhihirisha ni kiasi gani fedha hizi mnazochangia zinahitajika sana. Nimefurahishwa pia na uamuzi wa CRDB Bank Kutumia marathon ya mwaka huu kuchangisha fedha kwa ajili ya kina mama wenye ujauzito hatarishi ili waweze kupata huduma stahiki katika hospitali yetu ya CCBRT. Ijapokuwa kwa sasa hatuna takwimu maalum kuonyesha idadi ya wanawake wenye ujauzito hatarishi, lakini sisi wote ni mashahidi. Kwa miaka hivi karibuni kumekuwa na uhitaji mkubwa wa huduma ya dharura kwa mama wajawazito katika kipindi cha ujauzito au wakati wa kujifungua. Tumeshuhudia kina mama wengi na watoto wakipoteza maisha kutokana na mimba hatarishi. Na changamoto kubwa kwenye upatikanaji wa huduma hii ni upungufu wa wataalamu wenye sifa stahiki katika ngazi zote nchini, lakini hasa huduma za afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo michango yenu itaokoa maisha ya kina mama wengi pamoja na watoto wao. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mbio hizi zinatupatia nafasi nyingine upande wetu wa serikali kushirikiana na wadau, taasisi na sekta binafsi kutafuta suluhisho la changamoto mbalimbali kuhusu upatikanaji wa huduma za jamii katika nchi yetu. Na Benki ya CRDB imekuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma za fedha na misaada ya kijamii. Kwa hiyo mbali na kutengeneza fursa za ajira, biashara na ujasiriamali, kupitia mbio hizi Benki ya CRDB imeweza kutoa shilingi bilioni 1 kusaidia wananchi wa kipato cha chini kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini pia fedha hizo zimewezesha uanzishwaji wa kituo cha kisasa cha taarifa na huduma kwa wagonjwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Lakini pia fedha hizo zimetumika katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu kupitia ile kampeni nzuri ya Pendezesha Tanzania. Tunawapongeza sana sana Benki ya CRDB.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.